Richard Tunda wa kanisa la Five Point hapa Pingo, na pia ni mwangalizi wa makanisa ya Five Point Pwani. Tumepatikana na maafa haya baada ya upepo mkali ulioambatana na mvua kusababisha ukuta kuanguka na kuzuka kwa jengo kama hivi jinsi unavyoona, na hapa kutokea maafa zaidi, kwa sababu yani hapa kutokea kwa maana ya watu kuumia. Waliumia watu watatu waliokuwepo ndani, walikuwa wakisubiria mvua kwa siku ile. Kwa bahati nzuri ilikuwa sio siku ya ibada, kwa hiyo wakati ya wale watatu ndio mmoja akawa ameumia, lakini sio sana. Pia naye akafika mpaka hospitali akapata matibabu, akawa hajambo. Kwa hiyo zaidi sana ni hasara hii ambayo iliyopatikana, maana tumelijenga kwa nguvu zetu wenyewe kwa muda mwingi, lakini imekuja kuharibika kwa muda mchache. Kanisa hili mpaka hatua ambayo ilikuwa imefikia ilikuwa ni shilingi milioni 10.5, ndio thamani halisi ya jengo mpaka hapa ilipofikia, kwa sababu tulikuwa bado kwenye umaliziaji hapa chini, tulikuwa tu kwenye maandalizi, lakini kwa hatua ambayo ilikuwa imefikia kuelezeka, na kama unavyoona ukubwa, ni jengo kubwa kwa kweli, lingekuwa jengo la mfano katika maeneo haya, lakini ndio hivyo tena ikawa limetokea uharibifu. Matofali mengi yamekemeteka, lakini pia bati tumejitahidi nyingine kuzitoa zikawa salama, na mbao kama hivi unavyoona nyingine zimevunjika, lakini nyingine zimetoka. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atakuwa ameguswa na tukio hili, kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu, na nyumba ya Mungu ikiwepo mahali hapa pia inasaidia kufanya kazi kama kazi inafanya serikali, maana kanisa inafanya kazi ya kulinda watu katika roho, lakini serikali katika mwili na pamoja. Basi yeyote atakayeguswa amejaliwa kufikiria bati, mbao, simenti, nondo na namna yoyote, kwa sababu vitu vingi kama unavyoona vimeharibika, pamoja na viti ambavyo tulikuwa tunakaa, hali ambayo sasa hivi hasa nyakati hizi za mvua tunafanya ibada kwenye kibanda hiki ambacho unakiona, kibanda ambacho mwanzoni nilikuwa naishi hapa kabla sijahama kwenda sehemu nyingine, lakini ndicho sasa tumegeuza, na hapo hali ambayo imetupelekea wengine kutoka nje, tuwe nje ya hicho kibanda kwa sababu hatutoshi. Kwa hiyo yeyote atakayeguswa basi atusaidie ili tupate tena kurudisha kanisa letu lilikuwa.